Katika hizi siku ambazo Mungu amekusudia tuweze kufika hapa na kujifunza nguvu ya umiliki, yako mambo kadhaa ambayo ninatamani kila mmoja aweze kuyafahamu. Tutayaongea kwa kina leo kama sehemu ya awali ya kuanza. Najaribu kuchokoza ubongo wako ili tunapoendelea hatua kwa hatua uweze kubeba kile ambacho kimekusudiwa kiingie katika akili yako. Jambo la kwanza la msingi kabisa, kumiliki maana yake ni nini? Tunaposema kumiliki hivi tunamaanisha nini hasa? Waafrika katika swala la umiliki ni kitu ambacho tukikitazama kwa kina tunaanza kukifanyia kazi katika ndoa. Mwanamke anapotoka kwao, anapokuja kwetu, jina linabadilika. Naongea na watu au na binadamu? Kule alikuwa anaitwa jina fulani, binti fulani, anapokuja upande huu mwingine anaitwa mke wa fulani. Kweli si kweli? Kwa hiyo umiliki unaanzia hapo. Na katika watu ambao hawalalamiki kumilikiwa ni wamama. Mungu awabariki sana. Sio kazi ndogo kuacha jina la baba yako uchukue la mji mwingine. Sio kazi ndogo. Mimi nilipata bahati ya kuoa Mjaluo. Sasa mbona mnaniangalia vibaya? Ni bahati. Sikiliza, atoke kule kwao aje anaitwa Wambaga, wakati kule kwao kuna majina ya kwao. Kule katika mataifa yaliyoendelea sasa hivi wanaanza kutoa huo umiliki. Hii uisikie uimeze hivyo hivyo itakusaidia. Mataifa yaliyoendelea wanaanza kutoa umiliki katika ndoa kiasi kwamba sasa hivi akina mama katika nchi zilizoendelea kama Marekani, Uingereza, nchi za Ulaya, akina mama sasa hivi kule kwao wana nguvu kuliko hata wanaume. Yaani kule fokea mtu mwingine, lakini usifokee mtoto au mwanamama. Yaani mama akanyua simu tu akapiga simu hivi akasema ananiangalia vibaya, habari yako imeisha. Sasa naongea sana na marafiki zangu. Mmoja wapo kati ya walimu walionifundisha saikolojia ni Johnny Gray, wale ambao wanaangalia, ni mtaalamu wa masuala ya mawasiliano kati ya jinsia mbili tofauti. Dr. Johnny Gray anasema wanaohitaji utulivu katika ndoa kule nje sasa hivi, anasema wanaoa Afrika na Ufilipino. Nilitarajia akina mama wa Kiafrika washangilie, maana hii ni ya kwao, ila nao wanataka wawe kama wale. Anasema hivi, kwa nini? Anasema ni kwa sababu wanawake wa Kifilipino na wanawake wa Kiafrika ni wepesi kukubali na kutii kuliko wa kwao. Sasa najua kuna mtu ananitazama anasema, mchungaji, kwa hiyo ina maana kwamba unaona hiyo njia ni sawa? Utanielewa tunapoongelea habari ya umiliki. Kuna tofauti ya kudhibitiwa na kumilikiwa. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au umelewa. Hivi ni vitu viwili tofauti. Sasa sikiliza. Leo kama unaandika, andika hivi kwenye kichwa chako pale. Mpango wa Mungu wa awali. Mpango wa Mungu wa awali kwako. Andika hiyo, alafu baadaye tutaanza kuidadavua vizuri. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza. Ukifika hapo sema amina. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Jamani, kuna vingine vya aibu kabisa jamani. Mwanzo. Mwanzo na yenyewe usubiriwe. Njoo huku mbele tukuombee. Utakuwa una taabu. Ufunuo nawe pia usubiriwe.
Habakuki nitakuelewa. Hiyo sawa, lakini sio hii. Sura ya ngapi nimesema? Fungu 26 ndio hilo hilo. Sasa wewe ambaye umefungua tayari, naomba unisikilize nisome Kiswahili cha kisasa. Achana na kile cha kizamani. Kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sikiliza vizuri hapo. Kwa sura yetu, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa, dunia yote na viumbe vyote vitambaavyo. Kwa mujibu wa hili fungu, ni kitu gani haturuhusiwi kumiliki? Naanza sasa, alafu ndipo utajibu hili swali vizuri. Kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa, dunia yote na viumbe vyote vitambaavyo. Swali, kwa mujibu wa hili fungu, ni kitu gani haturuhusiwi kumiliki au kukitawala? Mmoja amesema mwanadamu haturuhusiwi kumtawala. Mwingine vya mbinguni. Haya, sasa nisikie. Ukichunguza vizuri hili fungu, naomba akili yako ifunguke, alafu nitaruhusu wakati fulani kutakuwa na kabox kama swali ili uandike maswali yako tuyajibu, kwa sababu kwenye mkutano huu tutaongea vitu vigumu. Na ukienda kwenye mkutano wote ambao umelipia kiingilio au umechanga mchango, ukafundishwa vitu ambavyo ulikuwa unavifahamu, umeibiwa. Kama umenielewa nipungie mkono. Kwa hiyo usije ukaja na wazo kwamba umekuja kuthibitisha ulichokuwa unakijua. Kama utathibitisha ulichokuwa unakijua, inabidi tukurudishie kiingilio chako, maana ulikuwa unajua. Sasa umekuja kufanya nini? Utakuwa ni utapeli wa kidini. Kwa bora uje ukae mkao wa kupokea kitu kipi ambacho hujawahi kukisikia. Sasa naanza sehemu ya kwanza. Kwa mujibu wa hili andiko, chochote ambacho kiko nje ya dunia hii haturuhusiwi kukitawala, ila chochote kitakachokanyaga na kuja hapa ni halali yetu. Mpaka hapo naanza kunielewa sasa kidogo. Naendelea zaidi ya hapo. Malaika wakiwa nje ya eneo hili hatuna mamlaka nao. Wakikanyaga kwenye eneo hili hawaruhusiwi kufanya chochote mpaka tuwaruhusu. Kama hujanielewa punga mkono ili nikueleweshe. Haya, nisikilize. Fungua akili yako, usiwe ndani ya boksi, toka nje ya boksi tuanze kuelewana sasa. Ukiwa ndani ya boksi utaniona muasi. Ukitoka nje utaanza kunielewa. Nataka nikuulize maswali yafuatayo. Wakati wanaenda kuangamiza Sodoma, walipitia kwa nani kwanza? Ili ulisikia wale jamaa walikuwa na njaa? Kile chakula wamekula tu kupita, kwa sababu walikuja katika maumbo ya kibinadamu. Nenda kamuulize Ibrahimu, atakusimulia. Anasema tulianza mjadala, niliposikia anakwenda kuchoma, mjadala ukaanza. Je, ukikuta watu kadhaa utaangamiza? Sema a. Ni kana kwamba Alikuwa anapita kumwambia Ibrahimu, kuna eneo tunapita, tunakwenda kufanya kitu, na wewe ndiye mtawala wa hapa, tunaomba ruhusa. Unasema bado sijakuelewa, na mimi naenda taratibu ili unielewe usije ukachanganyikiwa. Nikuulize, kuna mtu analogwa bila mchawi? Unajua wakija hapa kanisani wanajidai hawajui kabisa, ila hirizi wanajua inapofanana kabisa. Kwa lugha rahisi iko hivi, hata shetani mwenyewe hawezi kumdhuru binadamu direct bila kupitia kwa binadamu. Hebu muangalie yule kae naye karibu, mtazame uso, mwambie unaanza kuelewa angalau kidogo. Na nimekuandaa kisaikolojia mapema kwamba tunakwenda kuongea vitu vigumu kabisa, na una haki ya kuchanganyikiwa kabisa. Nimekuruhusu changanyikiwa ili baadaye nikuchanganue. Kwa sasa hivi changanyikiwa kabisa, tutaelewana mbele tu ya safari. Anakuja mgonjwa amepagawa na pepo wachafu. Alishindwa kuomba mwenyewe kule ili wamtoke. Kwa nini anakuja kwa mtu mwingine? Kwani Mungu hamuoni kwamba yule ni mtoto wake? Kwani Mungu hajui kwamba kuna mtu amepagawa yuko sehemu fulani? Kwani Mungu hajui kwamba kuna mtu biashara yake imefungwa yuko sehemu fulani? Kwa nini atumie mtu? Ni kana kwamba Mungu anakuambia wale walitumia njia yao kuingia, na mimi siwezi kuwatoa hapa bila kutumia mtu, maana mmiliki halali wa hapa ni mwanadamu. Ndio maana Mungu anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wata. Mahali pengine anasema nami nikaangalia, nikatafute angalau nipate mtu mmoja ambaye atasimama ili niweze kuiokoa hii nchi nisije nikaiharibu. Mungu anasema natamani kuzuia mapigo, lakini mpaka dakika hii wamiliki halali hakuna ambaye amejitokeza kusema usipige. Anasema hao wakaibuka mmoja akasema, Mungu usiangamize dunia. Anasema hao wakisema ninawasikiliza, maana ndio wamiliki halali. Tunaenda taratibu taratibu, tutaelewana mbele ya safari. Ukikuta umeshindwa kutumia nguvu ya utawala ya kimungu uliopewa, tatizo sio Mungu, tatizo ni wewe. Kuna extreme mbili. Nikisema extreme namaanisha kupitiliza. Kila kitu kinakupitiliza. Yaani kuna mtu ukimwambia aloe vera ni dawa ya tumbo, atakunywa maji yote anaweka aloe vera kila siku. Mpaka mwambie, hey, umepitiliza, itaua ini sasa. Mmenielewa extreme sasa eh? Katika dini kuna extreme, kuna kupitiliza katika dini. Kuna watu waliopitiliza mpaka wakaenda airport, kwamba wanahitaji waende kuhubiri injili bila. Tumeelewana eh? Kwenye matengenezo ya afya pia kuna kupitiliza. Kuna ambaye anatengeneza afya mpaka anaiharibu, nywele zinanyonyoka. Hiyo nao ni kufanya nini? Kwenye maombi pia kuna mtu ambaye anaomba halali, anakesha na ana mafungu yake, anakuambia maandiko yanasema kesheni, na yeye amefanya nini? Amepitiliza. Sasa kwenye imani pia kuna kupitiliza. Kwa nataka nikupe tahadhari. Kundi la kwanza waliopitiliza ni wafuatao. Wanakuambia ukishakuwa Mkristo hutafuti vya duniani, we kazi yako ni kuangalia vya wapi? Vya mbinguni. Kwa hiyo Ukristo na umaskini ni mtu na mdogo wake. Hawa nao wamefanya nini? Wamepitiliza. Wanashindwa kuelewa ni kweli sisi ni wasafiri na wapitaji, lakini wameshindwa kuelewa kwamba msafiri kuna saa anatakiwa atafune karanga, msafiri kuna saa anatakiwa anywe maji. Kweli si kweli? Ngoja nikwambie hii kidogo ikuume. Wote mnaenda Mwanza, lakini kuna tofauti kati ya aliyepanda basi na aliyepanda private. Tunaanza kuelewana sasa hivi.
Wote wanakwenda wapi? Aliyepanda basi hawezi kusema ongeza kiyoyozi au punguza. Aliyepanda basi hawezi kusema simama hapo kidogo ninunue muhindi. Ila mwenye private akiona mua anasema ngoja nisimame kidogo. Akiona sehemu nzuri anasema ngoja nipige picha. Aliyepanda basi hawezi kusema dereva, hebu simama, nimeona mlima mzuri hapa nipige picha. Niambia wewe, tabia. Unasema mchungaji unamaanisha nini? Namaanisha hivi. Mbinguni unaenda, yani haina mjadala, maana tunaenda kwa damu ya Yesu. Ila kama hujaelewa nguvu ya umiliki, utateseka hapa duniani mpaka Yesu aje. Umepata tabu mno. Shida ni kwamba watu wanachanganya hii habari na mbinguni. Usichanganye. Mbingu hainunuliwi. Yani mbinguni unaenda, haina mjadala. Usije ukachanganya mafaili ukasema sasa hawa ina maana mbinguni. Yani mbingu ipo, ilishanunuliwa pale Kalvari. Mpaka hapo tumeelewana. Lakini lazima ujue, kama hutaelewa hizi kanuni ambazo tunakwenda kujifunza hapa, mbinguni utaingia, lakini cha moto hapa. Si nishakwambia ni magumu, ila tutaelewana. Nampenda Petro. Petro huwa tunapishana kwenye vitu vingi, ila kwa hili tunakubaliana. Yule jamaa alikuwa mwanaatape. Hii unyiacheni tu. Yule jamaa alikuwa anamiliki mitumbu ya kuvua nini? Siku moja akaitwa na Yesu. Jamaa akapiga kazi, piga kazi, piga kazi na Yesu, piga kazi na Yesu. Akashtuka sasa, mbona hii biashara kama vile hailipi? Kila saa anambana Yesu na Yesu. Yesu anakazana tu, ufalme wangu sio wa dunia. Siku moja wanaohitaji kodi wakaja. Kana kwamba Petro anamwambia Yesu, nimesema kana kwamba. Kana kwamba anamwambia Yesu, nilikuambia. Sasa wenye kodi wamekuja. Sasa mwalimu wenu wanalipa kodi. Jamaa akamuwahi, akamwambia, Rabi, watoza kodi wamekuja. Wewe si ulituambia tuache vyote? Tungekuwa na hela hapa, si tungeenda kulipa hizi kesi ndogo ndogo, tusingefanya nini? Tusingekuletea. Akasema, Petro, ngoja nimchukue kwa staili anayoielewa. Akamwambia, nenda ukavue. Nikana kwamba namuuliza, ujuzi wako wa kwanza wa kutafuta hela ni kwenye nini? Rudi pale. Samaki wa kwanza utakayemtoa utakuta ana pesa hapa. Nenda ukalipe kodi ya kwako na ya nani? Ya kwangu. Unasema mchungaji, kwani hiyo ina maana gani? Anamrudisha mwanzo, wakatawale. Wanasema bado sijakuelewa. Vitu vyote vilivyoko duniani inatakiwa vitutumikie sisi, sio sisi tuvitumikie. Haleluya. Unasema pastor, bado unaniacha hapo, sijakuelewa vizuri. Ina maana samaki aliwezaje kutafuta hela? Kaa vizuri nisikilize. Wewe hujui kwamba watu wanapokuwa kwenye bahari kuna saa wanaangusha pesa. Naongea na watu au na binadamu? Hujui kwamba kuna shehena zimeangukia kwenye nini? Anayeweza kushuka akazileta ni nani? Samaki anaamrishwa aende akachukue. Unasema pastor, bado sijakuelewa. Na sikiliza. Unafahamu Samsoni? Si unafahamu Samsoni? Aliponyang'anywa mke wake wa kwanza, achana na Delila, usiweke Delila. Samsoni alikuwa na mke wa kwanza ambaye alinyang'anywa. Akawaangalia binadamu wote akasema, ni nani utakayemwambia twende vitani? Alafu anakuuliza tunapigania nini? Anasema nimenyang'anywa mke. Nani atakayeenda? Kwanza atakuuliza uliposa lini? Unataja, nakwambia ukamwacha siku zote, ukasubiria tu kwamba eti utamkuta.
Wenzio si wamechukua. Samsoni akakumbuka nguvu ya umiliki. Akaenda tu porini, akaanza kuita mbweha. Wakaja mbweha wengi. Sema kuna kazi. Sema sawa mzee. Maana andiko linasema mkawatawale. Kuna operation inatakiwa sasa mkashughulike na yeye, ikoje? Anasema mnaenda kwenye mashamba ya Filisti kuchoma moto. Na mnaenda huko mnaweza mkafia huko. Vinatikisa mikia kukubali. Mwanaume akaanza kutengeneza moto. Funga kamoja baada ya mwingine, funga, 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 funga. Akawaelekeza njia. Leo hii ukiona kuna panya wanafukua mabomu usishangae. Ni nguvu ya umiliki ya Mwanzo 1:26. Tunaanza kuelewana sasa. Tunaanza kuelewana sasa. Na mimi nakuuliza, tangu uzaliwe mpaka leo, umewahi kutuma hata kuku akuletee kitu? Wewe umesikia ndume kama kina Yoshua zinapigana vita, pigana pigana mpaka mwanaume anafika sema hii vita ni tamu. Kwa nini jua linaendelea? Mnaojua jiografia, jua limesimama kama lilivyo, tuko sawa sawa? Kinachozunguka ni nini? Kwa hiyo kwa lugha rahisi kilichostopishwa ni nini? Dunia. Akaiambia, hey, tulia hapo hapo. Akasema ameongea bosi, hakuna kuendelea. Muone Yesu alivyoonyesha nguvu ya umiliki. Nakwambia leo nakupa introduction, tutaenda kwa kina baadaye. Bahari ikavuma, ziwa limechafuka, kuna upepo, mwanaume amelala hata ashtuki. Baadaye wengine wana, mwalimu, huoni tunaangamia? Alivyonyanyuka tu cha kwanza kabisa, sema nitakuwa na ninyi hadi lini? Akaugeukia upepo akamwambia, nyamaza, tulia. Mwanaume akarudi akalala. Wewe tangu uzaliwe mpaka leo umewahi kustopisha hata manyunyu? Nilisema nitakukera we mpaka tutaelewana. Siku moja waimbaji watakuwa wanafahamu sana, nilikuwa na waimbaji wa kwaya ya Mbiu. Tuko Nakuru. Watu wa Nakuru wanaofuatilia Mahubiri TV wanakumbuka hii story. Tupo kwenye kambi, kambi limekuwa tamu, watu wamejaa. Siku ya kufunga hii, mvua ikatanda kabisa. No, ilikuwa ni Ijumaa, dalili ya mvua ikaonekana. Jumamosi asubuhi imetanda kweli kweli. Wachungaji ambao tuko nao wengi tumesoma nao, tuko nao pale. Mmoja anaitwa Mchungaji Mwaniki. Akaniambia, Mbaga, kama kuna siku ambayo tumechemsha ni leo. Nikamwambia kuliko? Akaniambia watu wamekuja wengi, mahema hayatoshi na mvua inakuja. Nikamwambia mchungaji, kama mawakala wa shetani wanaweza kuhamisha mvua, je, wa Mungu? Akaniambia unamaanisha nini? Nikamwambia hii haishuki mpaka tumalize ombi la mwisho. Sasa mchungaji Mwaniki ni mkweli, mkweli, nampenda sana, ni mkweli. Baadaye alikuja kuniambia, anasema ulivyosema vile, mwenyewe moyoni nikasema imani nyingine. Ibada ikaanza, mvua ikatishia kabisa, ikaja kabisa, ikatishia kabisa, inatisha kabisa, imejaa pale. Tukaendelea na ibada. Tumeendelea kabisa. Mchungaji yule wa mtaa pale akaniambia, naona bwana inatishia, punguza kidogo angalau dakika. Nikamwambia mpaka jioni. Kuna saa manyunyu kabisa yakaja, yakaanza matone kabisa, ta ta ta. Nikamwambia pastor, nikamwambia tulia. Tukaendelea, tukaendelea, tukaendelea vizuri. Ile kufika jioni tunakaribia na kumaliza. Tulipanga maombi ya watu, kama nitakuwa sijakosea ilikuwa ni watu kama 4. Tulikuwa tunaomba kwa lugha za pale. Mmoja aombe Kikuyu, mwingine sijui kabila gani, kabila gani, mwingine Kiswahili. Sasa wakati tunaomba, Mvua ikaanza kidogo ti, ti, ti. Huyu niliye naye hapa nikamwona kabisa wasiwasi umemshika. Nikaamua kumnongoneza. Wakati maombi yanaendelea, usije ukajaribu kitu, usije ukaiga. Nikamwambia usihofu, atakapomaliza mtu wa mwisho jipangeni, maana mvua kubwa inakuja. Mtu wa mwisho wakati anaomba, matone yakawa yanaongezeka. Ile anasema amina. Hata mimi mwenyewe nilitafuta pa kujibana. Nakumbuka hizo video ziko mpaka leo za tukio. Ikanyesha. Sasa Pastor Mwaniki ananichekesha, akaniambia, sasa mwambie basi Mungu aikatishe hii sasa ili watu waende kwao. Nikamwambia kuna ambao waliombea wanasubiria mazao yao. Sikiliza niwaambie watoto wa Mungu tulioko hapa. Nataka turudi katika mpango wa awali. Maisha tunayoishi sasa sio makusudi ya Mungu kabisa. Na usipokubali huwezi kutoka nje ya box. Mpaka ufikie kiwango useme sikuumbwa kwa standardi hii, kuna mahali nimevuruga, nataka nirudi kwenye mpango wa awali. Haleluya. Haleluya. Kwa nini tuko hivi tulivyo leo? Mgogoro uko wapi? Tumekosea wapi? Katika vipindi hivi tutaanza kuangalia kosa moja baada ya jingine ili turekebishe. Haleluya. Kosa la kwanza, fungua kitabu cha Yakobo. Ndio tumeanza Yakobo sura ya 3. Yakobo sura ya 3, kama nitakuwa sijakosea. Ndugu yangu Sadiki, uliniambia nihubiri kwa uhuru wote, ila saa ikifika Roho Mtakatifu akisema stop, nita stop. Sura ya 4, Yakobo 4. Tuko sawa sawa? Mnaniruhusu nitumie Kiswahili cha kisasa? Wewe tu andika, alafu hicho cha zamani utakisoma kule nyumbani. Sikia hii. Naanza fungu la kwanza. Mapigano na ugomvi wote kati yenu vinatoka wapi? Naomba unitazame. Kwani nyie hampigani? Utasema hatupigani. Naulizeni, katika makanisa yenu hamna majungu? Huko kanisani kwenu huko hakuna watu ambao wakiona mwingine ametoboa roho ina... Sikia hii, anasema hutoka katika tamaa zenu mbaya ambazo hupigana daima ndani yenu. Kumbe kuna tamaa nzuri na tamaa. Sikia hii, anasema mnatamani vitu. Hey, sikiliza hii. Mnatamani vitu na kwa vile hamvipati mko tayari kuua.